Mheshimiwa Abed Ramadhani Ighondo atafuatana na Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi ajiandae.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa na mimi fursa niweze kuchangia katika hotuba hizi mbili za wenyeviti wa kamati muhimu za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, Mheshimiwa Mhagama kwa kuwasilisha vizuri hotuba ya kamati, lakini na ile ya TAMISEMI chini ya Mheshimiwa Dennis Londo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaenda kuchangia maeneo machache, lakini la kwanza kabisa naomba nianze na hili la maslahi na posho za waheshimiwa madiwani pamoja na viongozi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifuatilia mjadala wa hapa leo kwenye hizi kamati hasa ya utawala na ya TAMISEMI, utasikia sauti za wabunge wakilizungumzia jambo hili. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee nipongeze sana serikali katika awamu hii ya Rais Samia Suluhu Hassan, ameweza kuhakikisha kwamba Mheshimiwa diwani anapata fedha yake, ile posho yake bila kukopwa. Madiwani walikuwa wakikopwa posho zao, lakini hivi sasa angalau wana uhakika wa kupatiwa fedha zile kwa sababu zinalipwa moja kwa moja na serikali kuu. Hii ni hatua kubwa, na kwa mantiki hiyo ninaiomba serikali yangu ya CCM iendelee kuwa sikivu na iendelee kumtazama mwananchi mnyonge, hasa huyu diwani pamoja na mwenyekiti wa kijiji na mtaa ambaye yeye ndio anadili moja kwa moja na miradi ile ambayo sisi tunaipitisha hapa. Yeye ndo anaishi na wananchi kila siku, changamoto zinazojitokeza kwenye jamii yetu yeye ndo anahangaika nazo. Na kwa mazingira hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninarudi tena kuiomba serikali yetu hii ya CCM ambayo ni sikivu sana imsikie tena diwani kilio chake cha kumuongezea ile posho inayompa ya shilingi 350,000 kwa mwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, posho ile ni ndogo ukiangalia hata currency tu ya nchi sasa hivi, ukiangalia mfumuko wa bei, thamani ya shilingi hivi sasa kwenye matumizi ya kawaida tu, shilingi 350,000 ni fedha ndogo sana, haikidhi mahitaji ya mtu mzima ambaye tunasema ni kiongozi, tena anasimamia wataalamu. Diwani anamsimamia mtu mwenye ambaye ni graduate kwenye eneo lake, lakini yeye analipwa shilingi 300,000. Hawezi kuwa na sauti, hawezi kuwa na confidence. Anasimamia miradi ya mamilioni ya fedha, lakini yeye analipwa shilingi 300,000, hawezi kuwa na confidence. Ndio unakuta hapo na yeye anaingia katika kutempa kuhakikisha na yeye anapata chochote kwenye miradi tunayoipeleka. Kwa hiyo endapo ataongezewa kutoka hii shilingi 300,000 ifike basi hata milioni 1 kama kule Zanzibar, ishindikana hiyo basi hata nusu yake apate hata 700,000, aweze kukidhi, aweze kumudu kukidhi maisha yake ya kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo niombe hili serikali yangu hii iweze kulichukua hili na kulitazama huko tunakoelekea kwenye bajeti hii inayokuja hata ile nyingine, kabla ya kwenda kwenye uchaguzi unaokuja, angalau Mheshimiwa diwani hao ameongezewa kiasi fulani kwenye posho yake. Lakini hapo hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niambatanishe na suala la ukubwa wa maeneo yetu ya utawala, hasa hasa kata na vijiji. Tunazo kata kubwa kweli kweli Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninayo kata moja inaitwa Ugandi, ni kubwa, inakaribia jimbo. Ninayo kata ya Mtinko kubwa kweli kweli. Nina kata ya Makuro, Ngimu, mpaka kule kwa jirani zangu kule Mkalama kuna kata inaitwa Mwangeza. Kata kutoka mwanzo wa kata kwenda mwisho wa kata ni kilomita 70. Kata ya Ibaga ni kata kubwa yenye vijiji 9. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, haya maeneo naomba sana serikali yangu hii itusikie, iende kuyagawa.
Tupelekeeni watendaji wa kata, tupelekeeni watendaji wa vijiji ili tumhudumie mwananchi. Kumfuata mtendaji wa kata kutoka kilomita 70, mwenyekiti, ni umbali mkubwa ukiangalia na hali za maisha za wananchi wetu. Naomba sana tulitazame hili jambo kwa ukaribu ili tuweze kuleta tija kwenye kazi tunazozifanya za kuwahudumia watu wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiangalia upande mwingine wa bajeti hizi tunazozipitisha hapa, mwenyekiti, tunapitisha bajeti tunasema ziende zikatekeleze miradi ya maendeleo, lakini fedha haziendi kwa wakati. Kwa hiyo utekelezaji wa miradi haufanyiki kwa wakati. Wakati mwingine tunapitisha fedha lakini hakuna kabisa utekelezaji. Kwa hiyo niombe sana serikali tubadilishe utaratibu, fedha tunazopitisha hapa ziende kwa wakati, na hii inaleta manunguniko kwa wananchi. Mathalan mimi hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti hii iliyopita nilitoa machozi hapa nikililia barabara yangu ile ya Singida kwenda Ilongero, makao makuu ya halmashauri. Mpaka hapa tunakwenda kwenye bajeti nyingine fedha hazijaja. Hii inaleta hata mashaka kwa wananchi kule kwamba huenda tumedanganywa, lakini kama fedha zingekuja kwa wakati, leo hii tungekuwa tunaifurahia serikali yetu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ihakikishe fedha tunazozitenga hapa kama wabunge ziende kwa wakati zikatekeleze ile miradi ya maendeleo. Kuna kituo cha afya pale Changimu mpaka leo fedha hamna, wakati tulishakubaliana fedha ziende. Kwa hiyo niombe mwenyekiti, tunapopitisha vitu hapa vitekelezeke kwa wakati. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni suala la upungufu wa watumishi kwenye maeneo yetu, kwenye sekta ya afya, elimu, utawala, walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kilio kikubwa sana kwenye maeneo yetu kuhusu upungufu wa watumishi. Niombe sana.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Bedi, unga mkono.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, huu muda ni mchache sana. Ile programu ya Samia Legal Aid Campaign ambayo imepelekwa kule na Mheshimiwa Rais wetu kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wetu kule masikini, ishuke iende mpaka kwenye vijiji, iongezewe manpower, watumishi wale wanasheria wa halmashauri waende mpaka kule kwa wananchi vijijini, ili hii program iwe na manufaa.
Asante. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante.